Wakakutana hata kwenye baraza la kahawa wakazungumza wakamaliza. Kiongozi wa Katoliki anasema maandamano, kwa sababu kajenga hoja yake kusema watu wamekufa kwenye maandamano ya amani. Hakukuwa na maandamano ya amani, wameanzia pale kukosea. Alafu yule mwingine kaja Padri Kitima, sijui alisemaga yule Gwajima kule Kawe atumia lugha fulani hivi akati anamsema kiongozi mwingine, sitaki kuisema. Sijui kala nini. Bro, huwezi ukatoa hisia zako kwa mwamvuli wa dini. Mwiko. Kitima Kitime.
Kitima, Padri Dr.
Padri Kitima kwangu mimi namnyang'anya haki yake.
Charles
Kitima ni mshauri mwandamizi wa Chadema. Nitatoa ushuhuda.
Hapana.
Sikilize, Mzalendo.
Ni katibu wa TEC
wa TEC ambaye ana cheo kofia
na umma unamtambua kama katibu wa TEC.
Na uongezea umma sasa.
Usipotoshe umma.
Nataka iwekwe vizuri kabisa. Mimi Habibu Mchange ninasema pamoja na Kitima kuwa katibu wa TEC, Kitima ni mshauri wa Chadema. Kwa nini? Nenda kasikilize speech ya Lissu akigombea wenyekiti wa Chadema. Lissu anasema tumeitwa na Padri Kitima zaidi ya mara tatu, na kama hujui, Kitima aliwaita Mbowe na Lissu na viongozi wengine wa kanisa Katoliki Msimbazi Center pale, anawaambia mwenyekiti, wewe usigombee, wewe Lissu usigombee wenyekiti, utakiharibu hiki chama. Hiki chama sisi tuna maslahi nacho. Wana maslahi nayo gani?
Hiyo alikwambia wewe.
Records zipo. Records zipo. Usifikiri wao wote viongozi wote wa dini wanaokaa na Kitima wanakubaliana na Kitima. Lissu amesema hadharani kwamba waliitwa kupatanishwa na Padri Kitima akawa mwenyekiti. Kitima ni atajia andiko gani linamtuma akawapatanisha Chadema? Juzi ACT wamegombana hapa, mbona hajawaita kuwapatanisha? Kuna kelele zinaendelea huko sijui UMD, mbona hajawaita? Maslahi gani ya Chadema ambayo Kitima anayo?
Ukisema hivyo, tarehe 15 Septemba mwaka 2024 tuliona vile vile Padri Kitima daktari akiwakutanisha Tundu Lissu Mnyika pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na sasa ni makamu wa rais wa Tanzania, Dr.
Kulikuwa na tukio gani? Sema tukio. Sema tukio. Sema tukio.
Emmanuel Nchimbi.
Kikao cha ndani, tukio la wazi.
Tukio la wazi la hadharani.
Kitima kawaita Chadema kwenye kikao cha ndani 3 days. 3 days wanatoka kwenye kikao wanazungumza nani awe mwenyekiti. So tukio la kwenda kwenye ekaristi bro, ambapo mimi na wewe tunaweza tukaalikwa hapo kesho tukaitwa na tefu tukakutana hata kama tuzungumzi vizuri. Kitima mimi namwambia ni mshauri wa Chadema kwa sababu aliwaita Chadema wapange uongozi. Kwa nini hajawahi kuwaita kafu?
Chadema wamethibitisha kwamba Ni kwamba wao ni yeye ni mshauri wao.
Kwa nini? Si Lissu kasema? Wewe uone kama mshauri wao? Uone kwamba lugha anayoongea Kitima ndio anaongea Heche? Kama maneno haya mimi naongea ni uongo, wewe ni bingwa wa midahalo. Weka ngoma hapa, ita Heche akae pale. Mimi nikae hapa.
Heche na wewe.
Aje hapa.
Yule ni makamu mwenyekiti.
Bro, Heche sio makamu mwenyekiti. Heche mimi kwangu ilibidi nikatwe. Ndio awe mwenyekiti wa Bavicha.
Nikatwe vipi?
Ning'olewe. Wewe unamuona makamu mwenyekiti, mimi namuona mtu ambaye mimi nafanya harakati Chadema, yeye diwani Tarime bro. Sisi tunapanga CCM tukawapigeje kuhusu nishati, tukawapigeje kuhusu maji. Yeye ni diwani, anazungumzia kakata kamoja. Kwa hiyo hana hiyo hadhi yani makamu mwenyekiti huko. Kwangu mimi ni njuka kwenye hizi siasa. Aje hapa.
Makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani.
Mimi ni mwenyekiti wa kituo cha wanahabari wa Tezo la Rasilimali Taarifa taifa nzima.
Lakini wewe ni kada Mapinduzi.
wa Chama cha Aje. Hata yeye ni kada wa chama cha Chadema. Lakini mimi nakwambia Heche mshauri wake namba moja ni Padri Kitima.
Na kuna ubaya wowote yeye kuwa mshauri wake?
Sasa anatakiwa declare. Yaani akisema mimi Padri Charles Kitima nina declare kwamba ni mshauri wa Chadema, alafu anaanza kusema. Lakini akija tu pale na kavaa na nini yule anaongea, anatumia vibaya madaraka yake kwa Wakatoliki.
Tumeona viongozi wale wengine wengi walikuwa wakiambatana vile vile katika kampeni za Chama cha Mapinduzi. Wale nao tuwahitaje viongozi wale wa dini?
So wanakwenda kwenye kampeni sio za Chama cha Mapinduzi tu. Vyama vyote vilikuwa na viongozi wa dini. Kwa sababu siasa usichanganye kwenda kwenye mkutano wa dini kufanya sala, karibu kiongozi wa Waislamu tuombee, na kwenda kwenye kikao cha ndani kuwaambia sisi tuna interest na hiki chama. Wewe ukigombea vitu vitofauti. Chadema wakati wanagombea urais 2020 walikuwa wanazunguka na kina Mama Kula. Kuna mtu amelalamika? Walikuwa wanazunguka na viongozi wengine wa dini. Kuna mtu analalamika?
Mwaka 2015 walikuwa wanazungumza na kina Katimba, wanamwombea dua Lowassa kwenye mkutano, kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, adhala hii watu hawa wasimamie wawe chini yako. Hiyo sio dhambi.
Unaamini ya kwamba viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika kuleta amani katika taifa na kuleta amani katika vyama vya siasa hapa nchini?
Wakisimama kwenye dini,
Lakini wana nafasi kubwa,
wakafanya kazi waliotumwa kwenye dini, kazi ya Mwenyezi Mungu, wana nafasi kubwa sana.
Viongozi wa dini wanaweza wakamwombea kura mgombea wa chama chochote?
Imetokea huko kina Kilaini wamefanya na kina wengine wamefanya kueleza interest zao, lakini wengi
wale nao tuseme kwamba ni makada wa Chama cha Mapinduzi.
Kiongozi wa dini ametoka hadharani amesema mimi binafsi namombea kula Odemba chief awe CEO wa Star TV. Ametoka hadharani. Tofauti na kiongozi
Tuongee kwenye siasa, usiweke hili. Twende tu kwenye siasa.
Taratibu sasa. Tofauti na kiongozi ambaye amejifungia chumbani.
Mwaka 2014 Habibu Mchange ulituhumiwa kutaka